Wanyamulenge wanafanya advocacy kwa kuonyesha shida yao kwa mataifa, isipokuwa hakuna mtu ambaye anayesikia kilio chao.
Mm. Mm. Mm.
Ni watu ambao wanamaliza karibu miaka 5 mfululizo wanauawa.
Mm.
Kuna Wafulero na Wabembe kwa leo wanaotumiwa na Wanyarwanda kupiganisha Wanyamulenge na kuwaua na kuwakimbiza pale. Hawajui kama wanasukumia Wanyarwanda na kuwasaidiana na Wanyarwanda kwa kutimiza huyo mpango wa kupoteza mashariki ya Kongo. Na ninajua vizuri hiyo mpango haitafika.
Kuna watu ambao wanaamini kuwa Wanyamulenge ni wageni, wamekuja hivi majuzi miaka ya 1964, 60. Unasema nini kuhusu hilo? Ninakukaribisha katika One Africa Channel. Mie wenu Profesa Rutikanga, balozi wa Mulenge. Nikisema balozi, unaelewa balozi wa kipekee. Leo tuna bahati ya kuwa na pasta ambaye ndio mwaliko wa kwetu siku ya leo. Lakini kabla hatujaanza, wacha tumpe nafasi aweze kujitambulisha kwa watazamaji wetu. Pasta, karibu katika One Africa Channel.
Asante.
Kwanza uko sawa?
Mimi niko salama.
Jua limewaka.
Ndio, hii ni sama.
Asante sana. Jitambulishe kwa watazamaji wetu.
Sawa, mimi ninaitwa kwa majina ya Seba Kiana. Ninaishi hapa Marekani kwa mji wa Dayton, Ohio.
Mm.
Mimi nina mke mmoja na watoto 7.
Mm.
Tunamshukuru Mungu na tunashukuru kuwa katika wakati huu mwema hapa kwa Africa One Channel.
Mm.
Tutaendelea kuzungumza zaidi.
Mm. Asante sana. Alafu Pastor, tueleze unatokea wapi Afrika, nchi gani, sehemu gani?
Mimi ninatokea mashariki mwa Kongo,
Mm.
kwa mkoa wa Sud Kivu, kwa tarafa ya Uvira, sehemu za Rurambo.
Mm. Mm.
Hapo ndio ninaweza nikajitambulisha nyumbani, ambapo wazazi wa babu na wababu ambao wamekuwa, lakini mimi ni mzaliwa wa Katanga kwa territoire ya Moba, lokalite Muzirandete.
Mm. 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 Mm.
Hapo ndio nyumbani, ndio kwenye mimi nimezaliwa, nikakomaa, nimesomea hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ingali Shaba, kwa leo inakuwa Katanga, kwa leo inaisha kuwa tena Tanganyika.
Mm.
So hapo ndipo nyumbani.
Mm.
Ndio.
District ilikuwa wapi hapo Katanga?
District ilikuwa Tanganyika.
Tanganyika.
Sasa kwa leo Tanganyika imekuwa province.
Mm. Sasa Kalemi ilikuwa nini?
Ilikuwa sous region.
Yeah, so okay.
Ndio.
Asante sana kwa kujitambulisha. Sasa huyo ndio mwalikwa wetu kwa siku ya leo ambaye tutakuwa tukizungumza na atakuwa anatuambia mawili matatu kuhusu Kongo na kuhusu kabila la Wanyamulenge. Pastor, tuambie Wanyamulenge ni watu gani?
Ya, kabla niingie hapo nitaomba mniwe razi kwa sababu Swahili ni ngumu. Ni miaka mingi, karibu miaka 10 na zaidi mimi siongei Swahili.
Yeah. Mm. Mm.
Mtatusamee kwa yale makosa labda mtakayoyasikia tukiyazungumza.
Mm.
Neno la pili, mtasikia kama Swahili imebadilika kidogo, haiko ile Swahili ya kwetu nyumbani kwa sababu tumepita katika nchi tofauti.
Mm.
Swahili ikaenda ikibadilika kidogo kidogo.
Mm.
Lakini cha muhimu ni message ambayo tutatoa.
Mm.
Makosa ni kawaida kwa sababu Kiswahili si lugha ya mama.
Mm.
Mtatuvumilia kwa hiyo.
Asante sana.
So kwa swali lako, mimi ni mzaliwa wa, kama vile nilisema mimi ni mzaliwa wa Katanga, lakini origine yetu ni South Kivu.
Mm. Mm.
Sud Kivu ndio nyumbani.
Mm. Yaani Kivu ya kusini.
Kivu ya Kusini ndio.
Sawa.
Kivu ya Kusini, hapo ndipo mababu na mababu wamekaa kabla mipaka kukatwa na kabla ya wakoloni.
Mm. Mm.
Hapo ndipo nyumbani. Ndio ninaweza nikatambulisha kama ni kwetu.
Huko ndio ushago wa Wanyamulenge. Ni kwa kutaka niwe specific kwa eneo hiyo, ni eneo ya milima mirefu ambayo wanaita Haut Plateau, wengine wanasema Chaîne de Mitumba. Hapo ndipo unaweza ukawaona Wanyamulenge. Hiyo eneo inagusa territoire tatu, territoire ya Fizi, territoire ya Mwenga na territoire ya Uvira. Hapo ndipo nyumbani. Mimi nimesema kama mimi ni wababu wamezunguka, wamekaa Fizi. Baba yangu amezaliwa Bibokoboko, mahali wanaita Kuimbogo. So unasikia ni unajua kabila letu la Wanyamulenge ni kabila ambayo ni watu wana kama nomade, watu ambao walikuwa wakitembea wakifuata mifugo, majani, kwa sababu ni kabila la wafugaji. So wamekaa Nganja, wamekaa Minembwe, wamekaa kote za Mibunda, huko Itombwe. Hakuna territoire ambazo hawakukaa, iwe Fizi, iwe Uvira, iwe Mwenga. Wababu wangu wamekaa hizo eneo zote ni nyumbani. So kabila la Wanyamulenge, tukiangalia historia ya kwa watu ambao wamesoma Kongo, nafikiri mwaka wa tano wa primary, primaire, cinquième primaire, tunasoma historia ikizungumza ethnics ambazo zinakaa mashariki, ambazo zinakaa Kongo.
Makabila.
Sio makabila. Ethnics.
Kwa hivyo ethnics inaweza kuwa
Ethni ethni haiko kabila. Ndani ya ethni muko makabila mengi.
Oh.
Ndio. Sasa kuko
Sa kama ni ukoo ama ni nini? Ah, ukoo ndio kabila pia.
sio ukoo, ukoo ni eneo. Ni kama race, ni kama ras, niseme ni vile umbo la watu na utamaduni na desturi na mila gisi wakoloni, niseme kama hivyo, kwa sababu ndio ambao wametuletea hiyo mambo ya Pygmy, Bantu, Nilotics and Sudanese people.
Yeah.
Hizo ndizo ethnics ambazo zinakutana huko Congo. Katika historia tunaona au wa pigment ndio wanasema kama ndio walifika hapo mbele, wanasema Bantu, Nilotic na Sudanese people. Ukiangalia au wa Nilotics people, hao ndio weko ndani Wanyamulenge. Wanyamulenge weko mmojawapo ya makabila ambazo ni wa ethnics ambao wanakaa mashariki mwa Kongo. Na kuko wasemi Bantu, Waluba. So hizo naweza nikazungumza ni kama hizo ethnics ambazo ziko Wanyamulenge weko ndani ya Nilotics. Ni wafugaji, ni watu warefu, wana umbo la Watusi, Masai, wa Somalia, Ethiopians people. So ni watu ambao wana umbo kama huo formology. So unajua wakati watu walikuwa wakati wana immigrant, wakati kumekuwa joto ambayo imesababisha watu kuhama kukaa Afrika, wakati watu wamemove imekuja wakakaa katika maempire. Tutajaribu kuzungumza kwa Kifaransa kidogo, tutakuwa tunachanga changa kwa lugha tofauti. Watu walikuwa wanakaa muempire na maroyaume. So sisi huko milimani ndio huko wakati mipaka imekuja kuwekwa, hawakuangalia utamaduni na gisi watu wanakaa, wamekata tu kufuatana na shabaha zao. Hao ambao walio wakawa wanakata mipaka, unakutana makabila katika frontier, katika nchi jirani, nchi jirani zote za mashariki, za nchi jirani za Kongo, unakutana kila kabila zinakuwa zenye zinakaa kwa boda, zinakuwa na lugha tofauti zinazungumuza, na unakutana wamoja ni wazaliwa wanafanana ama wanakuwa na utamaduni moja moja hivyo.
Mipaka.
Kwa hiyo ninaweza nikazungumuza ya kuwa sisi hapo ndio origin yetu, kwa sababu origin ya watu imekuwa determined wakati wameweka mipaka, kwa sababu kila mtu yeyote ana mahali ambapo ametoka kusudi ajikute. Inamaanisha ya kuwa Kongo imezaliwa kuwa Kongo Sisi tuko pale, sisi ni Wakongomani halisi. Ndio.
Alafu tunasikia kuwa wanasema kuwa kabila la Wanyamulenge ni Watusi. Vipi unasema nini kuhusu hilo?
Kabila la Wanyamulenge ndio wanaweza akasema ni Watusi, lakini mimi sikubaliani na hao. Kwa sababu Wanyamulenge ukiangalia vitabu vya wakoloni wameandika ya kuwa waliandika Wanyamulenge, waliandika Banyarwanda, waliandika Tutsi Ditombwe. Hizo lugha zote wengine walikuwa wanatuita Warundi. Kwa sababu Wanyamulenge hawana mahali ambapo wametoka. Hawakutoka Rwanda, hawakutoka Burundi, kama vile historia ambazo watu wanazungumuza. Kwa sababu wakati huo kabla mipaka iwepo, hakukuwa watu ambao hakukuwa Uganda, hakukuwa Tanzania, hakukuwa Kenya, hakukuwa Rwanda, hakukuwa Burundi, hakukuwa Kongo. Hizo ni nchi ambazo zimekuja kuzaliwa baadaye. Inamaanisha ya kuwa watu wakisema kama unakutana watu wanazungumza hawa ni Watusi, hawa ni Warundi, hawa ni Wanyarwanda, hawa ni Wanyamulenge, na wengine walikuwa wanatuita Muntu. So hizo sasa kufuatana na hiyo wakati katika historia kuna wakati kwa utawala wa Mobutu amejaribu kufukuza wageni. Wakati alifukuza wageni, wamefika kwa hatua ya kutaka kufananisha Wanyamulenge na wageni wa Wanyarwanda ambao walikuwa wanakuja kufanya katika kampuni tofauti ambao walikuwa wameletwa na wakoloni na Warundi, lakini kwa kusudi wawe wazi na wajitenge kwa hiyo program ambayo ilikuwa imekuja, wao wamekaa Wanyamulenge wakazungumza, tunaitwa majina tofauti, lipi tutakalolichukua? Wao wakaamua kama kabila, wakachagua kuwa Wanyamulenge. Wanyamulenge ni jina la mlima ambao wamefikia huko milimani, ambao wanaitwa Mlenge. Wao hiyo ni jina ambayo ina origin kwa ulimi wetu, kwa Kinyamulenge, Umurenge. So ni umusozi, hii ni mlima. Kwa hiyo wakachukua hiyo ndiyo ambayo watatumia. Wakati wameenda kusululisha kwa hiyo mzozano ambao ulikuwa katika kwa wakati huo, sasa walipoenda kwa table ronde huko Ubelgiji kwa kuzungumuza shida ambayo iko, wakakuja kukubaliana kuwa Wanyamulenge tutaitwa Wanyamulenge. Kama vile Wafuliru walikuwa Wafurelo, wala Wafurero wanakuwa Wafuliro. Kubadilisha lugha ama kubadilisha jina inatokana na mwenye jina. So Wanyamulenge wamedecide kuwa Wanyamulenge kwa sababu ndani ya Wanyamulenge kwa historia zao kuna wengine ambao ukiwahesabu kama Watutsi ni uongo, sio kweli. Ndio kuna watu wanasiasa kufuatana na siasa ama na interest za siasa zao wanakubali ni Watusi kwa kutaka kwa kujiunga na hizo Nilotics zingine, lakini Nilotics haiko Mtusi. Nilotics kuko Masai ni wa Nilotics, kuko hao wa Somalia, watu wa Ethiopia, tuingie hao wa nchi tofauti, wa Hema, kuko watu wengi, ni makabila mengi, hata wa Xhosa, tuangalie Waluo au wote, Alur, wa Hema, au wote ni Nilotics. Sasa utawaita wote Watusi? Hiyo ni kupotea na kudanganya. Sisi Wanyamulenge ni Wanyamulenge, hatuko Watusi. Ndio.
Kwa hivyo unasema kuwa Wanyamulenge walibadilisha jina kama jinsi nchi
Hawakubadilisha, wamechukua mmoja wa majina, mmojawapo ya majina ambao walikuwa wanaitwa. Walikuwa wanaitwa Tutsi Ditombwe. Kama tungelikuwa tunaitwa Tutsi, hatungeliitwa Tutsi, tungeliitwa Tutsi Ditombwe. Itombwe ndio nyumbani. Kuna sababu wakoloni walikuwa wakiandika na siasa zao za ubaguzi na kutenga watu. Hata hiyo tu yenyewe hata hiyo ya kutenga watu katika vikundi ine, hawa ni Bantu, hawa ni Nilotics, hawa ni Pigment, hawa ni Sudanese people. Hizo zote ni mambo ya kutaka kuleta utofauti ndani ya watu, lakini sisi wa Afrika tuko weusi na tuko jamii na tuko familia moja.
Ndio hata hizo utamaduni ya kuwa mmoja ni mfugaji, mwingine ni mvuvi, mwingine ni mlimaji, mwingine ni muwindaji, hizo zinakuja tena zinakuja kutugawa kusudi tuonekane tusiwe na ile umoja. Hizo zote zilikuwa strategy za kututenga ili nisione wewe ni ndugu yangu ama nisione wewe ni mwenzangu. Yeah, hizo ni political interest za wakoloni ambazo zimetuletea mambo hayo. Lakini Wanyamulenge, jina la Wanyamulenge sio kusema seme jina la Wanyamulenge limezaliwa siku ambao wameamua likue. Katika vitabu vya historia ukienda katika research utakutana jina la Wanyamulenge limekuwa kabla ya 1885, 84, 85. Jina la Wanyamulenge lilikuwa, na jina la Mulenge ni jina ambalo limekuwa kabla wakoloni kuingia katika Afrika. Inamaanisha ya kuwa jina la Mulenge, la Munyamulenge limekuwa kabla mipaka iwepo. Hiyo ni jina yao. Wao wamedecide kuwa Wanyamulenge ndiyo jina ambao wamechoose ndani ya majina yale yote ambayo nimezungumza, Wanyamulenge, Watusi na Wanyarwanda. Ndio.
Kwa hili kuna watu ambao wanaamini kuwa Wanyamulenge ni wageni, wamekuja hivi majuzi miaka ya 1964, 60. Unasema nini kuhusu hilo? Mbona ni kama unachanganya watu hapo?
So unajua ni hiyo kitu ambayo ninasema ni masilahi ya siasa ambazo zinaleta watu kuwabaguana na kuleta fitina. Sijui namna gani unaweza ukasema kama unasema kama Mnyamulenge amekuja hapa juzi. Ha? Sasa historia ambayo tunazungumza ya Nilotics ambao weko mashariki mwa Kongo watakuwa wanani? Watakuwa Wafulero, watakuwa Wabembe, watakuwa Wanyindu? Ha? Hiyo sio ukweli, hiyo ni udanganyifu na kupoteza watu. Wanyamulenge kuko evidence ambazo zinaonyesha ya kuwa wakati huo walikuwa hapo. Ndio.
Kama mwaka gani hivi ukihesabu?
Tukihesabu mwaka wa kuwa hapo.
Yes.
Unajua Wanyamulenge hawakukuwa wasomi. Hizo historia ambazo wanaandika sio sahihi. Lakini wanasema kama walikuwa hapo miaka ya 1978, 79, vitu kama hiyo. Wengine wanasema 1860 something. 1960 something. 1864. Kuanzia hapo watu wanazungumza, kila mtu anazungumza kivyake. Lakini ukweli ni ya kuwa kama tunataka kuangalia background history ni kuangalia wakoloni wakati wamekuja kukata mipaka. Je, wamekuta watu hapo? Kwa sababu hawakukuwa wasomi, walikuwa wafugaji. So ile yoyote ambayo wanaweza kuja wanawavika inaweza ikawa hiyo, lakini hizo alama za vitabu vilivyoandikwa katika historia ndizo zina proof Wanyamulenge walikuwa hapo hiyo wakati.
Inathibitisha.
Ndio.
Kwa hivyo kuna makabila mengine hapo ambayo ni jirani ya Wanyamulenge.
Ndio.
Vipi unaweza ukajua kuwa kuna historia pia ambayo kama hiyo, unaweza ukasema wanafananishwa na nchi zingine pia?
Ndio, niseme kama Wanande. Kuna Wanande wa Kongo, kuna Wanande wa Uvira, wanani wa Uganda. Kuna Wahema wa Uganda na kuna Wahema wa Kongo. Kuna Luo za Uganda na Luo za Kongo. Si ndio? Kuna kuwa Tutsi wa Kongo, Nord Kivu, huko kaskazini ya Kivu, na Hutu na wanakuwa huko Rwanda. Kuna kuwa Warundi, Na kuna kuwa Wafulero, kuko Wafulero kwa Kongo na kuko Wafulero Tanzania, wanakuwa Uganda. Kuna kuwa Wabembe wa Tanzania na kuna kuwa Wabembe wa Kongo. Kuna kuwa Wabemba wa Zambia, kuna kuwa Wabemba wa Kongo. Kuna kuwa Wakongo wa Kongo Brazzaville na kuna kuwa Wakongo wa Kongo na Angola. Kuna kuwa Wangala wa Centrafrique na kuna kuwa wa Kongo wa Kongo.
Wangala.
Wangala. Na tena jina la Mongala, tukiangalia wakisema kama labda ni jina la mlima, kwa nini mmechukua jina la mlima? Wavira ni jina la mti. Ha? Tuangalie Mongala. Mongala ni Riviere Mongala, ni jina la mto. Ha? So hizo sizo shida, ni shida za siasa tu za kuchanganyikisha na kuleta vurugo na fitina na chuki ndani ya watu, lakini hiyo sio sababu ambayo inaweza ikawa msingi wa kubaguana.
Mbona sasa kunao watu wanasema kuwa hili jina la Wanyamulenge ni jina la Watwa, ambayo wanasema kuwa kulikuwa hata mfalme wa watu ambaye alikuwa anaitwa Mulenge.
Hiyo
sio kama mlima vile unavyosema.
Hiyo ni mambo ya kutaka tu kujaza, kufabricate. Ni mambo tu ya mamontage. Mulenge kwanza unapaswa uje tukubaliane ni lugha gani. Mulenge ni Kifulero, katika kipigment, katika lugha ya watu kuna jambo la Mulenge pale. Mulenge, unasikia? Ni mlima wa Wanyamulenge. Wakati wamepanda huko, watu wengine walikuwa wanaita Banalubako, Bafulero, batu ya mupori. Hiyo ilikuwa forêt, ilikuwa forest. Wanyamulenge wamepanda huko, wakaanza kupigana na simba, wakaanza kupigana na wanyama wakali ambao walikuwa wanakuja, fisi na zingine wanyama ambao walikuwa wanakuja kula ng'ombe. Wakapigana, wakajaribu kukata hizo forest, wakapata mahali ya kuishi. Mahali hapo hakukukuwa Mufulero, hakukukuwa Mubembe, hakukukuwa Munyindu, hakukukuwa isipokuwa wa pigment. History inaonyesha kuwa Wanyamulenge walipopanda milimani huko wamepigana na wa pigment, na vita yao ilikuwa na msingi ya kuwa ng'ombe zilikuwa zikianguka katika mitego yao. Walikuwa wanatega nyati, simba na vitu zingine. Sasa Wanyamulenge wanakuwa wanaenda wakipata mitego, wanaharibisha mitego kusudi ng'ombe zisikuje kukamatwa. Sasa ikakuja kuleta conflict katikati yao, si ndio? Wakapigana Wanyamulenge, wakapiganisha hao Wambote. Sisi huko Kongo tunawaita Wambote. So wakaondoka Wanyamulenge wakapata mahali pa kuishi na kulisha ng'ombe zao kama target yao ilikuwa katika milima hiyo juu ya udongo mzuri na majani ya ng'ombe zao. Wakakaa. Ukiangalia milima hizo, mito, miji yote inaitwa kwa jina la Kinyamulenge. Ndio hiyo ndio ni mambo ambayo inathibitisha ya kuwa wao ndio ambao wamefika hapo mbele.
Tupe mifano hapo.
Hmm?
Mito, tupe mifano.
Mito.
Mito, tupe milima, mifano.
Nikisema Bijombo, ha? Nikisema Kirumba, nikisema Remera, nikisema Rusizi, nikisema Kivu, Lake Kivu, ha? Nikisema Chaîne de Mitumba, nikisema Minembwe, nikisema Mibunda, nikisema kuna Rwiko, Fizi ni jina inatoka kwa fisi, ni Seba Sasa ndiye ambaye ameita Fizi. Kuna majina mengi tofauti, Milimba na Nganja, Inganji. Hiyo yote ni majina ya Kinyamulenge. So ukiangalia kuna evidence nyingi. Ndio maana ninasema ya kuwa hizo ni vitu ambavyo zinathibitisha ya kuwa wao ukiangalia Bibokoboko na mahali pengine. Yeah.
Okay, tuelezee kuhusu nchi ya Kongo. Nchi ya Kongo ni nchi gani? Unaweza ukaipata wapi, ambaye labda kuna mtu ambaye anatazama vipindi vyetu lakini hajui Kongo iko wapi, hajui jambo kuhusu Kongo. Muelezee Kongo, Kongo ni nchi gani, iko vipi, unaweza ukaipata wapi?
So nchi ya Kongo inaweza kuwa located katika Afrika, katikati ya Afrika, iko ndani ya Central Africa.
Afrika ya Kati.
Afrika ya Kati. So ni nchi ambayo ni nchi kubwa, ni nchi ya pili kwa ukubwa katika Afrika. Ni nchi tajiri, ni nchi ya forest,
Ya mito na maziwa.
ya maporo, mito na maziwa. So ukiangalia ni milima, ni nchi nzuri sana. Ni nchi ambayo iko habitée na plus de 80 millions, ha? Zaidi ya milioni 800, kufuatana na hesabu ambazo zinaonyeshwa. So ukiangalia tena Congo ni nchi ambayo imekuwa colonized na Belgium na Belgique. Ni nchi ambayo inazungumza Kifaransa na Kiswahili, Lingala na Kiluba na Kikongo. So Congo ni nchi iko na mpaka na Uganda Mashariki, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania na Zambia.
Angola.
Angola iko south, iko magharibi.
Okay.
Na Brazzaville iko west na Centrafrique inakuwa west na Sudan inakuwa huko juu. Iko na mipaka na nchi 9. Ndio.
Asante sana.
Yeah.
Alafu katika nchi ya Kongo tunasikia kuwa kuna hizo mashida za kubaguana na nini. Ni hapo tu katika mashariki mwa Kongo ama ni nchi mzima?
So naweza nikazungumza ni nchi nzima. So ubaguzi ni silaha ambayo imeachwa na ninaweza nikasema imeachwa na wakoloni, mabebero sana sana, kwa sababu wana faida ya katika kubaguana kwetu. Wao wana interest ya kuwa sisi tuna focus kwa hiyo kubaguana sisi wenyewe kwa wenyewe kuliko kufocus kwa mambo ambayo ina manufaa kwa nchi na kwa wananchi. Unakutana ni nchi kama vile ambavyo tumezungumza, ni nchi tajiri lakini maskini, watu ni maskini. Ni nchi ambayo haina maendeleo, ni nchi ambayo haina barabara, ni nchi ambayo haina masomo, ni nchi ambayo haina mahospitali ya vizuri, ni nchi ambayo unakutana vita, insecurity, ni nchi ambayo unakutana iko corrupted, corruption iko kwa hali ya juu. Ukiangalia ni nchi ambayo justice yake haiko nguvu. Ukiangalia jeshi halina uwezo la kulinda mipaka na kulinda wananchi. Mara kwa mara wanakufa, mara kwa mara ni wakimbizi. Unakutana ni vurugu kwa vurugu tu. So hiyo yote ni shida ambazo zinatokana na wakoloni, ninaweza nikazungumza hivyo. Lakini na wanasiasa pia ndio ambao wanaendelea kuchochea. Yeah.
Alafu Kongo imekuwa nchi ya vita kwa muda. Hebu elezea watazamaji wetu chanzo cha vita hivi. Chanzo cha hizi vita ni gani?
So chanzo cha vita ninaweza nikazungumza ni hao wakoloni. Wakoloni walikuwa na shabaha. Wakati walipoingia ndani ya Kongo wakaona ni nchi ya madini, ni nchi ya utajiri, ni nchi nzuri. Wao Wakongomani hata kama ni wasomi kwa leo, lakini ukiangalia ndio wana hizo diploma. Wanasema wiko wa professor, wiko wa doctor, tuko na wanasiasa ambao wanajua kuzungumza Kifaransa, lakini hawana plan, hawana vision ya kuleta mabadiliko. Nchi yetu ni nchi ambayo inavamiwa na nchi zote. Ninaweza nikasema nchi kubwa kubwa za mataifa zinakuwa hapo kwa ajili tu ya kupora. Vita imeanza, nikisema nchi ya Kongo imepata uhuru tarehe 30 mwezi wa 6 1960, mwaka wa 1960, 60 ndio.
Yeah, ni 60.
So wakati tumepata independence kumeanza vurugo wakati huo huo. Mwaka mmoja tu kulikuwa kumeisha kuwa vurugo, Lumumba akauawa na vita 1996. Hapo direct tukaanza vita ya Mulele, Pierre Mulele. So vita zimeendelea katika nchi ya Kongo hadi leo. Vita zimetaka kukomeshwa tu kwa muda mfupi wakati wa utawala wa Mobutu, lakini vita vimeendelea. Vita Wakati huo unajua wakoloni ilikuwa shabaha gani? Wao shabaha yao katika vita wanaendelea kuchimba madini, kupora na kufanya vitu zingine. So nchi yetu ni watu ambao hawafocus kwa mambo ya kuelimisha watu kwa kujitegemea ama kwa kuwa na hiyo roho ya patriotism ya kusikia wivu ya nchi yao, waangalie ni nini wanaweza wakafanya. Sasa hizi shida zote ambazo zinaendelea kuja, ninaweza nikasema chanzo cha vita ni utajiri wa nchi yetu. Utajiri wetu unaibiwa, unaporewa na makabila tofauti. Kwa hiyo sisi wenyewe inatubidi Wakongomani kujua vita inaanzia wapi na ni nini tunapigania kwayo. Ni lazima tufocus kwa mambo ambayo inatuletea faida kama wananchi ama kama nchi kwa ujumla yetu. So hiyo focus ambayo iko hapo ya vita, ninaweza nikazungumza ya kuwa vita vimeanza hiyo wakati wa independence hadi wakati wa leo vita inaendelea. Vita ya Mulele ilipoisha, Mobutu alipoangusha utawala, alipopiga coup d'etat Kasavubu, amejaribu kuleta usalama, kukawa utulivu kwa muda kadhaa. Lakini baada ya hapo, wakati alipoanza mambo ya Zairinisation, ndio wakati ambapo tena kumeanza vurugo, watu wakaanza kubaguana, vita ikaanza, wanasiasa wakaingia ndani, hawa ni Wanyarwanda, hawa ni hawa. Ninakumbuka vizuri wakati wa Anzuruni Bembe walikuwa wakiwa na Mwene Malungu, walikuwa wakiendelea wakifanya hizo kampeni sensibilization za kuchochea ya kuwa Wanyamulenge sio wananchi, ni Wanyarwanda. Hiyo imeleta vurugo kubwa, ninasema katika mashariki ya Kongo, ambayo imekuja kuelekeza watu katika hali ya usalama mdogo huko na huko katika nchi. So wakati nchi ilipoanza kutingizika kisiasa, kumeingia tena sheria ambazo zimeletwa za kusema, za kupatia wanajeshi uwezo wa kujilipa wao wenyewe ndani ya population. Mobutu akasema hakuna mkongomani, hakuna, sio kuiba, ni just ni kumove, ni kudeplacer. Ni kudeplacer. Kama mwanajeshi anakuja anachukua kwako, hajaiba. Kuiba ni kubeba nje ya nchi, ni kuchukua nje ya nchi. Lakini ukichukua kwa mkongomani ukitumia hapa Kongo, sio kuiba. Hiyo ikawa ya kuwa ni kila mtu ajitegemee ama ajipiganie, ajitafutie kwa njia yake. Hapo kumeanza wizi, kumeanza mambo tofauti, kunyanyaswa kwa raia. Hiyo mambo yote imeleta watu kwa vita, sana sana kwa zile kabila ambazo zilikuwa zikibaguliwa sana za mashariki ya Kongo, nikisema Wanyamulenge, Watusi na Wahutu. Sana sana Wanyamulenge na Watusi wamekuja kujoin vita ya wakati ya 1990. Hiyo vita ambayo ilikuwa inatoka, ilikuwa ya Watusi wa Rwanda wakitaka kuleta ukombozi katika nchi yao, wakitaka kurudi kutoka Uganda. Vita ikawa wale Wanyamulenge na wale Watusi wakaenda wakajiunga, wakaunga mkono RPF. Walipounga mkono RPF, wakakuja walipo Rwanda mwaka wa 50 94, 194, wakaanza vita. Wakaanza vita, wakakamata nchi. Walipokamata nchi, sasa Wanyamulenge wakakuja kujikuta Rwanda imepanga vita, Wanyamulenge na Watusi ambao walikuwa Rwanda. Wakapanga, Rwanda ikapanga vita ilikuwa na lengo, ninaweza nikasema ilikuwa na lengo tatu. Lengo la kwanza ilikuwa kufukuza, walikuwa wakisema kufukuza wale Wahutu, ile government ya Habyarimana ambayo imeanguka, kuisukuma, kuifukuza kusudi itoke pale kwa mipaka kwa ajili ya usalama mdogo ambao ulikuwa hapo mashariki mwa Kongo ama magharibi mwa nchi ya Rwanda. So hiyo vita wakati ilipokuwa ikiandaliwa, imeandaliwa ikaandaliwa kwa njia ya kutumia hizi kabila mbili, Watusi na Wanyamulenge ambao watavuka kwenye nchi yao kwa kupigana, kwa sababu kabila zao zilikuwa zinanyanyaswa. Rwanda ikachukua hiyo shida ambayo hizo kabila mbili zilikuwa mashariki mwa Kongo zilikuwa nayo, wakazichukua kama motif ya kuanza vita. Vita ikaendelea. Nchi ilipokombolewa ya Kongo, kuangusha utawala wa Mobutu, walipomleta Kabila na Ngando Kisasu na wengine, hiyo ilikuwa AFDL ambayo ilianza ikiitwa Songa Mbele. Kwa watu wengi wanatambulika kwa hiyo, inatambulika kwa hiyo vita, kwa hiyo jina. Songa Mbele ikaendelea. Walipofika kwa utawala, wale viongozi wa Kinyamulenge na wa Kitusi ambao walikuwa na RPF walikuwa wakiadvance kuelekea Kinshasa. RPF, kama ninasema RPF ni jeshi la Rwanda ambao lilikuwa behind, lilikuwa nyuma ya hizo vita. Walianza wakienda wakielimine viongozi wa Kinyamulenge, wakiua, ndio, wakiua viongozi wa Kinyamulenge na Watusi wa Nord Kivu ambao walikuwa nao kusudi wasikuje kuwa kikwazo kwao wakati watakapofika pale kwa utawala.
Wakiua.
Walipofika pale Kinshasa, kwa sababu wao walikuwa na lengo tatu. Lengo la kwanza nimezungumza ilikuwa kufukuza adui wao ambao alikuwa mipakani. Lengo la pili ilikuwa lengo la kupora, kwa sababu nchi yao wakati wamepigana Rwanda, gouvernement ya Habyarimana, government ya Habyarimana, serikali ya Habyarimana imeondoka.
Serikali.
Wakati imetoka ndani ya nchi, imetoka na kila kitu, iwe hazina za nchi, iwe arsenal, vifaa vya kijeshi, vyote vimekuja vikaingia mashariki mwa Kongo. Sasa wakati nchi yote ninaweza nikasema na population yote, waraia wote wakakimbia, wote wakavuka huko mashariki mwa Kongo. Sasa ilikuwa inabidi Rwanda, kwa sababu ni nchi ambayo inataka kuanza na inaanza haina watu, cha pili haina utajiri, ilibidi waweke plan ya pili ya kupora, kupora mabank, kupora madini na vitu kadhalika, na arsenal za Kongo, vifaa vya kijeshi vyote wakati walipoendelea wakipigana, wameendelea wakipora wakipeleka Rwanda, kwa sababu hao viongozi wakati walipokuwa wakizungumuza, nyinyi kwa nini mnapora nchi, kwa nini mnafanya hivi, hao watu wanauawa. So wakati walipofika pale Kinshasa, James Kabarebe akakuja kujisimama pale kama mkuu wa majeshi, na tena ni Munyarwanda. Hiyo ikaleta conflict. Wakati Laurent Kabila alipoona kama shabaha yao ni kupora, wameharibisha mambo mengi, akawapatia saa 24 wao wamerudi Rwanda. Waliporudi Rwanda, walirudi wakatumia tena zile kabila za mashariki mwa Kongo kwa kutangaza, nikisema especially Wanyamulenge, kwa kutangaza tena vita ya RCD. Walipoanza vita ya RCD, imeleta hasira kwa government ya Laurent Desire Kabila, akatoa amri ya kuua wanajeshi na population wote, na yule yote anayefanana na Mnyamulenge auawe. Wakawa ma victim ya vita. Vyura, mahali ambapo nimesema mimi nimezaliwa, hiyo wakati wamedestroy, wameua watu, wengine waliponea bahati, wamenusurika kwa hizo vita, wakakuja mashariki mwa Kongo. Hapo ni 1998 tunafika. Vita ya RCD imeendelea, hizo vurugo zikaendelea hadi vita ambayo imekuwa katikati ya jeshi la Uganda na Rwanda huko ngambo za Kisangani, ikakuja kudivide kugawa hiyo vita. Si ndio sasa kukakuja RCD kukakuwa RCD Goma, kunakuwa RCD Kamel, na kunakuja kitu ya MLC ambayo tunaweza kusema RCD Kamel ilikuwa inaongozwa na Mbusa Nyamwisi, na MLC ilikuwa inaongozwa na Wamba dia Wamba. Hizo ndizo conflict ambazo zimeanza, vita vikaendelea, watu wakakufa kiolela. So kwa hiyo tena hizo vita zilipomalizika zimekuja kusimama in 2003 ama 4, wakati ya M+4, wakati walipofanya mkataba huko Sun City, Mainchi hizo au watu wote ambao walikuwa wanapiganisha serikali wakajiunga, wakasaini mkataba, ndio sasa wakachanga jeshi, wakaenda wakafanya government, wakaunda government moja ambayo walikuwa wanaita moja kuongeza nne. So hizo vita zote gisi zilivyoendelea, walipoingia hapo, lakini kabla hapo, kwa sababu plani ya Wanyarwanda ilikuwa nini? Niseme plani ya kama ninasema plani ya Wanyarwanda, ninasema plani ya serikali ya Rwanda hii ambayo ya FPR. Ilikuwa plani ya kusema wakati walipovuka 1996 walifanya mikutano tofauti na kabila la Wanyamulenge na Watusi, wakiwaeleza ya kuwa wanataka wawaondoe pale wawapeleke katika kambi Rwanda, kwa sababu hakuna mtu anayepigana akibeba mtoto kwa mgongo. Kwa hiyo mwache kabila zenu tuzilete tupigane, baadaye usalama ukishapatikana watarudi. Lakini plani ilikuwa nini? Plani yao ilikuwa kugawa mashariki ya Kongo kusudi iwe Rwanda. Wakiangalia utajiri, wakiangalia wale ambao wanaofanana nao wanaoishi mashariki mwa Kongo, iwe sababu ya kuonyesha ya kuwa mipaka imekatwa vibaya, hizo territories zilikuwa za Rwanda. Na katika mafunzo tofauti ya kijeshi ambao walikuwa wakifanya, walikuwa wakizungumza ya kuwa hizi kabila ambazo zimekatiwa mipaka ngambo ni nchi yao Rwanda, ilikuwa Royaume Rwanda, inabidi warudishe ile Royaume yao ya zamani ambayo ilikuwa eti inagusa Nord Kivu na Sud Kivu. So kwa hiyo Wanyamulenge wao wamekataa, wakapinga huo mpango wa kusema wazazi wao waende Rwanda. Walipo kuwa kizuizi cha programu hiyo, ndio sasa wameanza kuua viongozi wa Kinyamulenge wote ambao walikuwa kinyume na huyo mpango. Shabaha, kwa sababu wakiwaleta, shabaha yao ni nini? Wavushe Wanyamulenge wakiwa Wanyarwanda wamefukuzwa Kongo, imaanisha ya kuwa nchi ya Kongo haitaki Wanyamulenge, haitaki Wanyarwanda, na isitufukuze tu kwa Wanyamulenge, isifukuze watu wa Nord Kivu ikiwaita Watusi, iwafukuze ikiwaita Wanyarwanda. Inamaanisha kama ni Wanyarwanda, Wanyarwanda ile udongo wana haki yao, ni haki ya Rwanda, ni udongo wa Rwanda. Hiyo ni siasa ambayo wameingiza ndani ya makabila. Ninakumbuka wakati ya RCD Uvira, kulikuwa kiongozi wa FPR aliyekuwa anaitwa Ruheta Machumu. Alikuwa pale kwa sababu ya kusupply vifaa vya kijeshi kusudi waangamize Wanyamulenge, wakiwapa wa Maimai. Ninakumbuka vizuri wakati tulipoanza pigana na Wanyarwanda in 2002, wakati walianza vita ya kumpiganisha General Masunzu, kwa wengi mnamjua. Hiyo vita ilikuwa na lengo gani? Kama wewe mkongomani mwenzangu unaweza ukafikiri ni nini tangia vita zote zikuwepo hapo Kongo, na wakati Rwanda imeadvance katika vipengele tofauti, hakuna hata mahali moja ambapo Rwanda imeutumia Air Force, lakini imetumia Air Force kwa kuangamiza Wanyamulenge huko milimani. Ilikuwa na shabaha gani? Walikuwa wanakufia, walikuwa na conflict gani na Wanyamulenge kusudi waende na majeshi karibu 12,000 huko milimani kwa kupiganisha Wanyamulenge? Ilikuwa shabaha ya kuwatoa pale. Wakidestroy Wanyamulenge pale, watarudi kama Wanyarwanda, mtawafukuza. Kama hata leo kwa leo ukiangalia katika media unakutana Wafulero, Wabembe wanaendelea kujigamba, tutawafukuza tuwarudishe wao kwao Rwanda, na hawa ni Wanyarwanda. Hawajui ni nini wanafanya, kwa sababu hiyo ni shabaha. Ninakumbuka vizuri jenerali ambaye yuko pamoja na Ilunga pale Masango amezungumuza kwa leo. Nitakuja kurudi nyuma kidogo. Amezungumza ya kuwa shabaha yao ni kuwatoa Wanyamulenge pale, baadaye Wakongomani wabaki na amani. Sio hivyo. Shabaha yao ni kutoa Wanyamulenge pale wakiitwa Wanyarwanda, baadaye kutarudi Wanyarwanda ambao watakuja kuclaim udongo wao, mipaka haijakatwa. Iwe Mnyamulenge, iwe Mfulero, iwe Mubembe, iwe Muvira, au mtu mwingine wa mashariki mwa Kongo, hana neno la kusema. Na tena kuna Wanyamulenge, sitaficha jambo hili, kuna Wanyamulenge na Watusi ambao wanaunga mpango huo.
Vile vile kama kwa leo Wamaimai kwa leo, kwa sababu Wanyamulenge wamejaribu kupinganisha jambo hilo, kuna Wafulero na Wabembe kwa leo wanaotumiwa na Wanyarwanda kupiganisha Wanyamulenge na kuwaua na kuwakimbiza pale. Hawajui kama wanasukumia Wanyarwanda na kuwasaidiana na Wanyarwanda kwa kutimiza huyo mpango wa kupoteza mashariki ya Kongo. Na ninajua vizuri hiyo mpango haitafika, lakini itazorotesha usalama, italeta maafa kati ya watu, itatupotezea muda, tutakufisha watu katika vita, na hakuna solution. Hakuna hata siku moja Rwanda itafaulu mashariki ya Kongo kuwa Rwanda, kwa sababu sisi tumepinga mpango huo, ijapokuwa kwa leo wanatumika pamoja na Maimai. Wakati huo tulikuwa kumekuwa coalition, kumekuwa alliance ndani ya magroupe arme. Nakumbuka General Dunia, nakumbuka au General Ngomanya, ninakumbuka baba ya Baikunji, Banakabaka, banani, wakati tulikuwa tunapigana na Wanyarwanda. Ninakumbuka vizuri, hata wengine wapo mashariki mwa Kongo wanapotusikiliza wanakumbuka wakati Colonel Nyamushebwa na Colonel na General Masunzu wamefika Uvira, na walikuwa na Wamaimai wengi wakipiganisha wote Wanyarwanda. Walizungumza wazi ya kuwa walikuwa supported na Rwanda. Hadi kwa leo wako supported. Hizi maimai ambazo zinafanya hizo vurugo, zinafanya ukatili, zinafanya genocide huko milimani, zinajua vizuri ziko supported na Rwanda. Na hizo Red Tabara na hizo Forebu na nini zimekuwa trained huko Rwanda. Na ninajua vizuri hapo Masango, ndio nimezungumza Masango, kuko general ambaye yuko na General Ilunga ambaye anapokea vifaa na wanafanya trainings tofauti kwa shabaha ya kuangamiza Wanyamulenge, lakini hawajui shabaha ni nini kweli, ni nini inayo itakuja kutokea baadaye. Inabidi Wakongomani tuwe macho. Ndiyo nchi yetu tumekuwa na shida ya kupata leader ambaye iko na ile roho ya kiongozi ambaye iko na ile roho ya patriotism, ya uzalendo kwa njia ya kuleta kujenga nchi.
Kiongozi.
Afocus kwa Wakongomani mbele, ajue namna gani anaweza akafunga mipaka magrupe arme ambayo iko mashariki mwa Kongo na mahali pengine tofauti, uangalie namna gani ya kuzidhibiti. Hiyo ni faiblesse kubwa ya serikali, wameshindwa kupokonya raia silaha mashariki mwa Kongo. Ninaweza nikasema 80%, 80% beko na arm population weko na silaha, na hizo silaha zinatumiwa kwa njia tofauti, na hizo ndizo zinazorotisha usalama. Jeshi la Kongo linafanya kazi gani? Jeshi la Kongo ndio watu wengi wanasema ni udhaifu. Sio udhaifu, ni kutokujua haki, ni kutokujua their responsibility yao. Serikali ingeli train jeshi, wanakuwa na ideology moja, wanakuwa na discipline, wanakuwa na ile roho ya uzalendo ya kupenda nchi. Lakini nchi hiyo, serikali iko na jeshi, ni jeshi ambazo hazilipwi, ziko na majamii, ni watu tu ambao weko hapo wanapigana, wanakufa, hakuna mtu atajali, mjane ameumia, wanamwachilia. So na ule ambaye alikuwa na roho ya kujitoa kupigania nchi, kwa sababu ameona yale ambaye amempata ndugu mwenzake, inambidi na yeye, kwa nini mimi nijitoe kiwango hiki wakati nitajitoa kwa ajili ya nchi na nchi haitanijali wakati mimi nimepotea, ama itajali jamii yangu? Ukiangalia jamii za wanajeshi ni maskini fukara, ni watu ambao watoto hata hawaendi kwa masomo, ni watoto ambao hata hawana access ya hospitali. Unamlipa $100, $100 atafanya nayo nini? Eko na watoto 6 7. Hizo ni shida zote ambazo unaangalia corruption inakuwa kubwa. Unakutana wale wanajeshi wanakuwa wa criminal wenyewe, ndio watu wanaenda wanapiga watu wa raia, wanaenda wanaiba, wanaenda wanafanya wanazorotesha, wanaendelea kunyanyasa raia huko na huko. So hiyo ni unaweza ukakutana hata FARDC yenyewe kwa eneo zimoja zimoja ndizo unakutana zinatishika kuliko hizo group ya arme. Inabidi kuwe sijui niseme nini, Kuwe mpango mzuri wa kufikiri na kutekeleza namna gani jukumu zinaweza zikafanyika kwa kudhibiti huyo usalama mdogo ambao uko mashariki mwa Kongo. Kwa sababu tumeshapoteza watu wengi, zaidi ya milioni 10 wamepotea, zaidi ya milioni kadhaa wako katika ma refugee camp. Hizo zote ni shida ambazo ziko hapo. Ndio.
Umegusia jambo la genocide, yani mauaji ya kimbali. Unasema kuwa kuna mauaji ya kimbali ambayo yanafanyika dhidi ya kabila la Wanyamulenge kwa sasa.
Ndio, inaendelea. Unajua genocide ni nini? Genocide ni kitendo cha kumaliza watu kufuatana na vile wanavyofanana ama kwa sababu ya utamaduni wao ama dini lao ama jambo lolote. Kama unaua watu kwa sababu fulani. Wanyamulenge hawakufi kwa sababu wameasi serikali, hawakufi kama haingelikuwa Wanyamulenge wote, wangelikuwa watu ambao weko cible, ambao wanakuwa target saa zingine kama wanaleta msaada, kama wanaleta usalama mdogo. Lakini wakati kunakuwa mpango wa kumaliza kabila, kuwakimbiza watoke kwao waende wapotelee katika mataifa mengine, hiyo ni genocide. Ndio.
Haya mauaji ya kimbali yanafanywa na nani sasa?
Inafanywa watu ambao wameplani hiyo ni FPR.
Wamepanga?
Watu ambao wamepanga mpango huo ni FPR Rwanda.
FPR ndio.
FPR ni Rwanda. Ndio ambaye imepanga hiyo plan.
Yaani serikali ya Rwanda.
Serikali ya Rwanda. Kwa sababu serikali ya Rwanda haina sababu ya kuingia Kongo kama haiji kwa sababu yetu. Sisi ndio sababu ya serikali ya Rwanda kuingia pale ikisema inakuja kutafuta, inakuja kwa sababu ya kunyanyaswa na mateso ama na mauaji inayofanyiwa wa ndugu zao. Sasa wasi wanajiita wa ndugu zao, wanakuwa wa ndugu zao kwa nini? Kwa sababu wanatuita Wanyarwanda, kwa sababu wanatuita Watusi. Wanakuja sasa kwa msaada wa ndugu wao. Hatutaendelea kuangalia mambo wa ndugu zetu wanakufa. Si ndio? Wao wenyewe ndio ambao wanatoa risasi ya kuua Wanyamulenge. Wao wenyewe ndio ambao watakuja tena eti wanakuja kutoa msaada. Na wakikuja kutoa msaada wataangamiza hawa hawa ambao wanaotumia.
Hao ni wagani ambao unasema?
Ninasema Wafulero, Wabembe na Wanyindu, vijana wao ambao wanaotumiwa katika vita kwa leo, ambao wanaitwa Maimai, Babiloze Bishambuke na hizo Red Tabara na Forebu na FNL.
Hawa Red Tabara, Forebu na FNL ndio wagani sasa?
Hizo ni kabila za hizo ni watu ambao Red Tabara ni Watusi wa Burundi ambao waasi wa Burundi ambao walitaka kufanya coup d'etat pale Burundi kwa mapinduzi ya serikali kingufu wakati ya marehemu Mheshimiwa Pierre Nkurunziza. Wakakimbilia Rwanda. Walipofika Rwanda, Rwanda ilitaka kuwasaidia kufanya hiyo coup d'etat. Ilipo fail wakakimbilia Rwanda. Walipofika Rwanda wakawa trend. Kisha kuwa trend wakajaribu namna gani watawavusha waende huko Mlenge, kwa hiyo milima Haut Plateau. Wakaenda wakafika huko wakafanya alliance na zingine na FNL ya General Nzabampema. Naye alikuwa ni mtu Hutu ambaye eko against, eko contre gouvernement ya Burundi. Wakafanya hiyo coalition ya magrupe ya Baburunde ambayo iko mashariki mwa Kongo. Wakafanya kikundi cha wakiwa na shabaha ya kutarget Burundi. Lakini walipokaa hapo Rwanda ikaanza kuwatumia kwa njia ya kufyeka Wanyamulenge pamoja na Wamaimai ambao walienda kuwa trend niveau ya huko Rwanda, mahali wanaita Gako, ambao weko ndani ya Kutumba na aba barene ba Bwasaka, ba nani Bwasakala hakukuwa ndani, Bwasakala ni na Kabumbe, aba ba Mutetezi, ba Biloze Bishambuke, wote wanapata soutien kutoka Rwanda, wanapata msaada kutoka Rwanda. Wao ndio wanapanga mpango, hata viongozi, hata Rwanda Special Forces zao ziko hapo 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 ndani yao wanachangwa. Kama vile ambavyo FDL na RCD walikuwa wakipigana wakichangwa na Wanyarwanda, ndivyo zile zile group ambazo ziko pale zimechangamana na Wanyarwanda Kwa ajili ya kuangamiza Mnyamulenge.
Kwa hivyo unamaanisha kama kwa watazamaji wetu ili wakaweze kuelewa vizuri, unataka kumaanisha kuwa serikali ya Rwanda ndiyo inapeana msaada katika hivi vikundi vyote ambavyo vinatenda mauaji ya kimbali dhidi ya kabila la Wanyamulenge?
Ndiyo, kwa sababu kuna wengi ambao wamekamatwa mateka na kuna wengine wamefungiwa na serikali ya Kongo. Kinshasa, mimi nilikuwa nimewahi kufungwa huko Kinshasa, nimekaa ndani ya prison na watu ya Red Tabara, nilikuwa na Wamaimai huko, wote wakishuhudia mambo hayo. Sasa ni nani atabisha? Yeah. Wao ndio wanafanya hayo. Ndio.
Kwa hivyo ukisema hivi unaweza ukatoa kitu ya kudhibitisha kuwa yale unayoyasema kwa sasa ni ukweli?
Evidence. Evidence ambayo mnataka ni nini? Evidence ya kwanza, unasikia? Ni kwa sababu Rwanda, ni nani atakayepinga ndani ya Kongo kama 1996 sio Rwanda ambayo imevuka pale kwa kupigana, kwa kuangusha utawala wa Mobutu? Nani atapinga ya kuwa wakati wa RCD sio Rwanda ilikuwa ndani ya mambo hayo? Nani atakataa ya kuwa CNDP na M23 Rwanda haikukuwa ndani? Nani atakataa ya kuwa Red Tabara haikukuwa trained Rwanda na kuvuka na kufika hapo? Hata leo, hapa jana, hapa juzi uliona jeshi la Red Tabara 19 zimechukuliwa zikapelekwa Burundi. Hiyo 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 usiku Rwanda ikavusha 320 wakavuka wakaenda, kwa leo wameshafika Haut Plateau. Wana shabaha gani?
Hawa ambao wamechukuliwa walichukuliwa na nani kupelekwa Burundi?
Wamechukuliwa na RDF. Nikisema ni arme inaitwa Rwanda
Defense Forces.
Defense Forces. Yeah, ndio.
Kwa hivyo walichukua hao watu kutoka Red Tabara wakiwatoa pale milimani wanawapeleka Burundi.
Je, mimi nikuulize, Red Tabara ambaye iko milimani mwa Kongo, iko milimani huko ngamba za Mulenge, Haut Plateau, zikienda kuatake Burundi zitapita Rwanda?
Kwa nini?
Sasa unaweza ukanieleza zimefika Rwanda namna gani? Hizo ni siasa zao ambazo wanazotumia, ni political game ya kutaka wanataka kuonyesha Warundi, gouvernement ya Burundi ya kuwa kama weko wanatafuta amani. Lakini sio amani wanayotafuta. Kama wametoa hiyo 20, kama wametoa huo 19 na hiyo hiyo usiku wakavusha 320 na wamefika milimani, sasa inamaanisha nini? Hiyo ni siasa mbovu. Lakini hawatafaulu hata siku moja. Ndio.
Okay. Tukiendelea sasa, nikukumbushe kuwa hii bado iko ni One Africa Channel. Mimi ni Profesa Rutikanga, balozi wa Mulenge. Nikisema balozi unaelewa, balozi wa kipekee. Mchungaji, tukiendelea hivi tuambie kuhusu serikali ya Kongo inafanya nini kwa kulinda usalama wa raia?
Haifanyi kitu moja, hata kitu moja. Wao weko katika biashara. Wanafanya, ukiangalia katika nchi, tuangalie Kinshasa, uangalie TV ya Moliere, utaangalia gisi wakuluna weko wanakata watu ndani ya capital, ndani ya capital city. Ukienda mahali popote nchi unakutana maiti. Juzi unaona, angalia Beni gisi watu wanakufa, angalia uko Ituri gisi watu wanakufa, angalia Sud Kivu, angalia Katanga, ni mahali wapi, kila pembe zote za nchi usalama ni mdogo. Ukiangalia biashara ambayo inayofanyika, hakuna hata kitu moja ambayo mimi ninaweza nikaonyesha, ninaweza nikasema kama serikali inafanya. Ndio inaleta wanajeshi wanakuwa hapo, lakini hakuna usaidizi wowote wanaopatia raia. Iwe wa raia ambao wamepigwa masasi, ni CICR ambayo inawatibu. Iwe watu ambao wa déplacer, watu ambao wametoka kivya, wamekimbia kutoka mahali yao, unakutana mashirika ndiyo ambayo inahusika na kuwalisha ama na kutafuta nguo ya kuvaa. Hakuna hata kitu moja assistance from government Kwa hizo kabila, ijapokuwa kuna wakati moja moja inaleta hizo pesa, na hizo pesa zikifika pale zinarudia kwa mkono wa wale ambao wamezileta. Ninakumbuka wakati wameleta pesa, wakati Minembwe imekuwa attacked, wakaleta 550,000 za dola, zote zimerudi, hakuna. Ninakumbuka tu wameacha 30,000 ndani ya 550,000. Kumebaki pesa ambazo zimeoperate ndani ya population iko 30,000. So ukiona ni iko political game yao, au wanaleta pesa kwa njia hii na zinarudi kwa mkono mwingine, hakuna kitu yoyote. Iwe serikali, tuangalie kama jeshi la nchi halina uwezo la kupokonya magrupe arme, hizo vikundi ambazo zinashikilia silaha, kama hawana uwezo ya kuwapiganisha na kuwateka hizo silaha kusudi wachunge usalama wa raia, hiyo ni shida. Kama serikali haina uwezo ya kunyang'anya population ambayo iko na silaha, haina kitu yoyote. Kama serikali haina kazi ambayo itapatia wa raia, kama serikali haina hata kitendo moja. Nikiangalia South Kivu ama mashariki mwa Kongo, kuna masomo ngapi ya serikali? Kuna hospital ngapi? Hakuna barabara ambayo inaunganisha province na ingine province. So hiyo yote ni irresponsibility. Sijui, labda watu wanaweza kasema tuko nje ya nchi, lakini ninajua vizuri, sijui nini serikali inayoendelea kufanya pale. Iko tu mambo ya distraction, just kuonyesha raia wanafanya, ndio weko katika structure, weko katika ngazi, lakini ukiangalia hakuna mabadiliko. Ndio.
Halafu sasa kabila la Wanyamulenge kwa sasa linafanya nini kwa kuhakikisha usalama wao?
So kabila la Wanyamulenge linafanya mambo tofauti kwa ajili ya kujitegemea, kwa sababu hakuna msaada mwingine ambao wanaotegemea. Jambo la kwanza, Wanyamulenge wanafanya advocacy kwa kuonyesha shida yao kwa mataifa, isipokuwa hakuna mtu ambaye anayesikia kilio chao. Ni watu ambao wanamaliza karibu miaka 5 mfululizo wanauawa mchana na usiku. Hakuna msaada wowote. MONUSCO iko pale, hakuna msaada wowote.
Hii MONUSCO ndio nani?
Iko UN, iko jeshi la Umoja wa Mataifa ambayo iko pale, haifanyi kitu yoyote. Kuko serikali la jeshi, jeshi la serikali liko pale, kuko polisi iko pale, lakini mingini inalungula mu 1 kilometre na kwenye defense za kijeshi ziko, hakuna hata lisasi moja ambayo wanakuja wananyang'anya ng'ombe. Jeshi la serikali wanaenda kutumia hizo ng'ombe pamoja na wamaimai. Hizo zote ni vitu ambavyo unaweza nikasema Wanyamulenge wameachiliwa, wamelilia serikali, wameandika, wamezungumza kwa radio tofauti, BBC, Sauti ya Amerika, wamesema RFI, hakuna mahali press tofauti. Iwe viongozi ambao ni wanasiasa wao ambao weko katika serikali wamejaribu kusema, wamezungumza kwa njia tofauti, iwe ma organization ama mutuality ambazo ziko nje ya nchi, hapa Marekani, Canada, Europe, na wamefanya maandamano tofauti, lakini hakuna mtu ambaye yupo wa kuwatega sikio. So kufuatana na hiyo, kuna vijana wao ambao kuna wengine, hiyo ni njia moja ambayo wanafanya kwa kuangalia namna gani wanaweza wakapata msaada ama wanaweza wakasaidiwa kwa hiyo shida ambayo inawakumba. Wamejaribu kuna vijana wao ambao wamejihami na silaha. Nikisema Twirwaneho ni wa raia, na kuko wengine nao iko group arme Gumino weko pale, wanajaribu kupiganisha, wanajaribu kupiga kwa sababu, lakini ni idadi yao ni ndogo, msaada ambayo jeshi ambao wanapigana nao iko supported, wao hawana msaada, ni ile tu ya kukinga, lakini hawana uwezo, kwa sababu kama wangelikuwa na uwezo hawangelikuwa wanafanyiwa ukatili siku kwa siku. So ni kwa njia tu ya kuzuia, lakini ni hivyo Wanyamulenge wanavyofanya kwa leo. Ndio hiyo wanaita Twirwaneho na Gumino. Yeah.
Mtazamaji wetu, ni kuombe uweze kufanya subscribe, alafu tumia ndugu na marafiki Vipindi vyetu ili wakaweze kujua mawili matatu kuhusu kinachoendelea Kongo. Halafu pia usikose kutuambia vile umeona vipindi vyetu, wapi tunaweza tukaweka nguvu na wapi tunaweza tukabadilisha. Mchungaji, tukifikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo, wacha nikuombe upeane ujumbe. Kwanza unapeana ujumbe kwa makabila jirani ya Wanyamulenge pale Kivu ya Kusini.
Ujumbe tu ni mmoja. Hakuna kabila itakayofukuza ingine kabila pale. Jambo la pili, tujue ya kuwa mashariki mwa Kongo ni kwetu. Hakuna mwingine tunayemtegemea atakayekuja kuleta usalama na maendeleo hapo. Ni sisi wenyewe. Raia ni serikali, ni jeshi la kwanza la usalama. Kama hatukui sababu ama hatupeani njia ama hatupeani taarifa yanayoendelea kwa njia ya kweli, sisi wenyewe ndio tunaumia. Tunapoendelea kutumiwa, unaona wanafikiri wanakusaidia, wanakupatia silaha, wanakupatia risasi uende umuue ndugu yako, lakini ujue hata kufa yeye mwenyewe. Ninaweza nikasema vita ambazo zimekuwa mashariki mwa Kongo za tosha kwa kutuelimisha na kutueleza ya kuwa tunapaswa tubadilishe. Vita haileti maendeleo. Vita inabomoa, inaua, inaharibisha, inaleta watu kukimbia. Kwa hiyo tujiunge pamoja. Tuachane mambo ya ubaguzi. Sisi wote tuko Wakongomani. Sisi wote tuna haki ya kuishi. Sisi wote tuna nguvu za kuleta maendeleo kwetu tukitumika pamoja. Lakini tukitengana ni udhaifu. Siasa za ubaguzi hazileti maendeleo. Na ninawaeleza neno ingine ninaweza nikasema, kwa kweli tujiunge kwa njia ya kukataa nchi jirani. Sana sana nikizungumza tuachane na mambo ya kutumiwa na serikali ya Rwanda kwa ajili iwe Wanyamulenge kwa kutumiwa kwa kuwa wenzao Wakongomani, iwe Wakongomani kwa kuwa Wanyamulenge na Watusi huko mashariki mwa Kongo. Please, ninaweza nikawaomba tujiunge pamoja, tufikiri ya kuwa tujitegemee, tuwe na, niseme nini, to build confidence,
Kujenga,
tuwe na ujasiri ya kuwa sisi wenyewe tunaweza tukaweza kuwa suluhisho ya shida ambazo zinazoendelea hapo. Kwa hiyo kwa njia ya kumaliza, ninaweza nikasema makanisa, mnafanya kazi gani kwa kurejesha amani katika mashariki mwa Kongo ama katika nchi? Muelimishe watu wajue kusamee, wajue kuishi pamoja na wengine, wajue kutokulipisha kisasi, kwa sababu fitina haileti mabadiliko ambayo itanufaisha kila mmoja, bali italeta hasara kubwa. Kwa hiyo ninamaliza nikizungumza, umoja ni nguvu. Wakati tunaendelea kubaguana na kutengana, ni lazima tutaendelea kutumiwa kwa faida za wengine. Asante.
Alafu pia peana ujumbe kwa Afrika kwa ujumla, viongozi wa Kiafrika, alafu muungano wa Afrika AU ama kwa Kiingereza African Union, na pia ujumbe katika wakazi na viongozi wa Afrika Mashariki.
Ndiyo, mimi nitazungumza kwanza ujumbe wa kwanza nitaelekeza kwa serikali yetu ya Kongo. Serikali ya Kongo ninataka niwaeleze, tunajua vizuri na tunawaona na mikutano mnayoendelea kufanya na serikali ya Rwanda. Kwa kweli ndio mnafiki ambao unaoendelea katika mazungumzo, sijui kama ni siasa, lakini sijui siasa ambayo mnayofanya na watu ambao wanaoangamiza taifa lenu. Mimi ninaweza nikasema hakuna urafiki na adui. Serikali ibidi ipate ujumbe. Kama rais hana habari, hana taarifa za kutosha kufuatana na vita ambayo iko mashariki, nyinyi mzungumuze, viongozi wazungumuze na raia, wawaeleze ukweli, wafanye intelligence service Ambayo itapokea habari sahihi na mambo yanayoendelea hapo mashariki mwa Kongo, na hapo mtapata njia ya kutoka katika shida hiyo. Ninaweza nikasema kuelimisha jeshi. Jeshi la FARDC linahitaji trainings kwa ajili ya kudhibiti mipaka, kuchunga mipaka na kuchunga raia na vitu vyao. Kitu ingine ni namna ya ku condition de vie ya wanajeshi, Hali ya maisha ya wanajeshi wa Kongo.
Hali ya maisha.
Ni lazima serikali isimame katika jambo hilo. Wakati haisimami pamoja na jamii na familia za wanajeshi ambao wanatoa maisha yao kwa ajili ya nchi hiyo, inaleta wanajeshi kufanya kazi na moyo ambayo hauko stable, ambayo hauko stable. Tena neno lingine ni namna ya kutumia utajiri wa nchi kwa kuinua raia kutoka katika maskini. Namna ya kuleta wa raia, namna ya kufundisha amani, kampeni ya amani, kampeni ya amani katika mashariki mwa Kongo na katika mahali pengine, ili wakimbizi wanaohangaika katika refugee camp wapate kurudi. Na tena wafungue mipaka na wafungue njia na opportunity za kazi kusudi watu waendelee, maendeleo ikuje katika nchi. Wajenge mabarabara, wajenge vilalo,
Madaraja.
Madaraja. So hizo vitu zote ni vitu ambavyo vinavyohitajika. Kwa kumaliza, ninaweza nikaelekea kwa East Africa Community ambao wana taarifa. Ninajua vizuri hizo nchi zina taarifa kufuatana na usalama mdogo wa mashariki mwa Kongo, ya kuwa inatoka kwa ngambo ya nchi ya Rwanda. Kama washirika, kama nchi jirani, tunaomba mufanye diplomasi. Ijapokuwa wanakana, kuna evidence zote, mufanye. Hamwezi mkaendelea kuangalia, kubaki indifferent, to stand and watch hiyo strategy, hiyo ukatili na hiyo na hizo masaka ambazo zinaendelea mashariki mwa Kongo, iwe sana sana kwa watu wa Beni na watu wa South Kivu, Wanyamulenge. Hiyo ni shida kubwa ambayo tunayo. Neno lingine ambalo ninaweza nikasema kwa African Union ni mambo ya kukamata jukumu la kuleta Afrika katika umoja na kufanya kazi ambayo inayoleta vijana wa Kiafrika kujihisi Afrika, kutoa macho, kuwa independent, kutoa hizo mipaka, kutoa hizo utofauti, ili sisi wote tuwe mtu mmoja, tuwe taifa moja la Afrika. Na kila Mwafrika, nikiwa Ethiopia, nikiwa Burkina Faso, nikiwa Ghana, nikiwa Nigeria, nikiwa South Africa, nijihisi nyumbani. Hizo opportunity zote tusaidiane sisi wote. Hizo nchi ambazo hazina usalama, tutoe jeshi liende lisaidie mahali hapo, lisitishe hizo vita. Tuna hiyo uwezo wa kujitegemea, tuna huo uwezo wa kuelimishana namna ya kutoka ndani ya mikono ya wabeberu na kati ya mikono ya ukoloni. Tungali katika, mimi ninaweza nikasema Afrika hatujakuwa independent, hatujapata independence. Kama hatujapata uhuru wa kisiasa, kama hatujapata uhuru wa economy, uchumi, kama hatujapata uhuru wa justice, watu wetu wa Afrika wangali wanafungwa, wanaenda kufungiwa nchi za nje.
Uhuru.
Kwa nini? Ni kwa kuwa sisi hatuna mahakama ambayo inaweza ikashughulikia mambo hayo. So mambo ingine ninaweza nikazungumza ni siasa. Ni siasa za kutumiwa na nchi ambazo ziko kubwa kubwa katika ulimwengu. Tujali sufferance, tujali suffering ya population, ile maumizo, ile mateso, ile kuhangaika kwa wale wa raia ambao wako chini. Tusiangalie tu, viongozi wasijiangalie sana sana. Ninafikiri tukifanya hivyo tutakuwa na Afrika ya umoja, Afrika ambayo inatamani kwa kila mmoja atakayetembelea Afrika Atajihisi nyumbani. Asante.
Shukran sana mchungaji kwa kipindi hiki na haya mazungumzo. Tunashukuru pia wale wanaotutazama na kuwa na sisi kila wakati. Hii imekuwa One Africa Channel. Mie nimekuwa wenu Profesa Rutikanga, balozi wa Mulenge. Nikisema balozi, unasikia balozi mmoja wa kipekee. Tupatane katika vipindi vingine. Chao chao.